Sielewi. Tumeshinda lakini baba, changamoto. Ujue Chama na Saido wote wakianza Simba ichezi vizuri. Alafu Chama mzuri akicheza namba 10, timu inatembea. Rafiki yangu mpira wenyewe umeuona hapo, la hatuna. Yaani changamoto.
Ni kama mmebahatisha hivi.
Si useme tumebahatisha. Sema nikwambie kitu kimoja. Unaona hata mechi mbili za kilabu bingwa hizi, uwanja wa nyumbani umekuwa mgumu. Nyumbani hatuchezi vizuri, lakini ugenini tunacheza vizuri. We angalia kwa mfano ile nani yule Saido alivyokuwa anacheza, umenielewa, na Chama. Wale wote hawezi kucheza pamoja, wale wote ni namba 10, alafu uwanja wanaubana.
Kwa maneno mepesi ni kama michuano hii ya Champions League msimu huu ni kama mnaungaunga.
Usiseme tunaungaunga. Ukisema ukweli, maana sisi tumeshinda goli moja na kule tulishinda goli moja, tuna goli hizi mbili. Yaani kinachotakiwa kocha afanye maamuzi magumu. Wale Horoya wale wakija hapa, wale wameshatusoma kwanza, mechi itakuwa ngumu. Yaani kinachotakiwa kati ya Saido na Chama, mmoja anzie benchi, namba 10 amtie Chama. Chama anatembea na timu inatembea na pasi zinapigwa. Mwenyewe unaona mzee hapo rafiki yangu, mpira unaisha watu wote la hawana hapo. We Simba rafiki yangu ya mwaka juzi, angalia kina Chama. Chama anacheza namba 10 anatembea, yuko free. Unaenda kumbana namba 11, una mawinga kibao, una Sako, una Banda, wote mawinga. Unaenda kumweka Chama kule rafiki yangu.
Kiuhalisia ni kama mnaungaunga sababu umekiri kwamba uwanja wa nyumbani mgumu.
Mimi nakwambiaje kwa mpira wa leo huu, wale Horoya kama wameangalia, tusipojipanga tunapasuka hapa hapa. Mimi nakwambia ukweli, mechi inayokuja na kocha naye bwana, mimi yani kama simuelewi.
Kunahitajika kifanyike kitu.
Kocha wa Simba huyu, simuelewi.
Bora Mgunda.
Mgunda inatakiwa tena Simba tumuombe msamaha, maana Mgunda timu ilikuwa unaona inatembea, boli inatembea, tunapiga wale nje ndani, mpira mzuri. Lakini sasa hivi rafiki yangu tunacheza mpira ueleweki, la hamna, yani changamoto.
Ni kama mnadunduliza kwenda mbele.
Yaani ndio hivyo hivyo, ila kocha mimi simuelewi bwana. Yule kocha mwenyewe mhamasishaji, hamna kocha pale. Yule kocha mhamasishaji yule, hamna kocha mle. Hamna kocha mle.
Unajua maana ya home and away?
Acha nichanganya.
Ndio hichi kitu ambacho tunakifanya kuanzia sasa hivi. Tunapiga hapa, tunaenda tunapiga kule. Tunapiga kule, tunarudi tunapiga hapa.
Lakini mmetoka mmenuna.
Tujanuna.
Hamjacheza pira lenu.
Mpira leo tumeuona, lakini tumeuona udambu udambu wa Clatous Chota Chama.
Mmeungaunga.
Yaani ule ndo fundi ambaye anatengeneza mpira ule, anaufanya mpira kuwa mwepesi.
Simba imesubiri dakika 90 ili kushangilia.
Hatujasubiri dakika 90, tulishajihakikishia ushindi na ndio maana uko unaona mpira una,
Goli moja kwa namna gani umejihakikishia ushindi ukiwa na goli moja?
kwa sababu tuna uhakika wa goalkeeper wetu, tuna goalkeeper bora golini akisimama, tuna uhakika wa mabeki wetu. Ndio maana kwa mabeki wanacheza wana relax. Tunaona kwa wana relax sababu tuna uhakika. Tulishaona tumesha win. Umeona? Kwa hiyo sasa tunachokihitaji sasa hivi tunamtaka Raja. Raja ndo tunayemhitaji. Huku sikatufunga tatu, sisi kule tunaenda kumpiga wiki. Yaani hiyo wiki tunaenda kumhakikishia.
Nikwambie wiki moja kiongozi, sawa, watu wote mpira tunaangalia. Mimi mechi ya leo, mimi nazungumzia mechi ya leo. Wale Horoya kama wameangalia hii mechi ya leo hapa, itakuwa ngumu kwetu. Umenielewa? Yaani mtu asiongee maneno tu.
Kwa maana mpira huu wewe Raja humtaki.
Raja katupiga 5 hapo tutaenda kumfunga kwake. Tena wakati wa
Tatu.
Tano, huyu jamaa muongo, nimepiga tano hapo.
baridi. Alitupiga, si alitupiga 3, nishachanganyikiwa.
Bana, sikiliza. Subiri, subiri.
3. Sema hivyo 3.
Sasa iko hivi, sikiliza bro, iko hivi.
Sikiliza, sikiliza.
Haya mashindano, sisi shida yetu ni pointi hizi.
Tatu.
Mchezo uliochezwa leo, kama kuna position ambayo imefefia, hawa Horoya kama wametuangalia hivi, kama akili yao wanafikiri tutacheza hivi, tofauti. Simba hii inacheza tofauti. Vipers tumecheza nao nyumbani kwao tofauti, tumecheza hapa tofauti. Na Horoya wakija tutacheza mpira tofauti.
Tofauti ndio. Tofauti.
Na mpira wa Horoya na mechi ya Horoya itakuwa ni mechi pekee afe Masai afe Mang'ati, kwa sababu ndio itakayotupeleka wapi? Robo finali. Mimi ninachowaambia mashabiki wenzangu wa Simba, tuache masuala ya unafiki.
Ndio.
Wachezaji ni binadamu.
Ndio.
Walivyocheza kule, kama tulipata position nzuri, leo hapa wachezaji wote hawezi kucheza kama tulivyocheza kule, kwa sababu nao ni binadamu.
Sasa umesema katika mashindano haya muhimu alama tatu. Hata mkiungaunga
Yaani iko hivi, shida yetu sisi tupate alama hizi, alama tatu, kwa sababu mpaka sasa hivi Horoya akashachezea 3-1.
alama tatu, hata kama kwa mkanda mkanda.
Yaani iko hivi, hata kama kwa kufungana fungana, hata kama ukitaka mimi wewe msukule ukae pale, mimi nataka Simba pointi 3.
Alama tatu hata kama ni ngungwa ngungwa.
Yaani alama tatu, hata kama kuna nginga nginga, kika kika, sisi tunataka twende robo finali. Na brother, nakwambia kweli, nakwambia hivi bro,
Hamjali, mnataka tatu.
Alafu Simba ina tabia moja mzee.
nakwambia hivi, mimi nasema kama MC Kisoda, mwenyekiti wa tawi la wekundu wa Kibaha mjini, mwanachama wa Simba Sport Club, nasema hivi, wanachama wenzangu tujiunge, washabiki tujiunge, nguvu yetu iendelee kwa hii.
Kama tunavyoteteana hamasa, tuleteane hamasa, tusiende kunyosheana vidole, tunaenda tukatengeneza Simba nguvu moja ili tukachukue pointi tatu za Horoya tarehe 18.
Lakini leo ni kama mmesubiri dakika 90 ili mshangilie kumfunga Vipers.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli bro.
Nakataa, hata mimi nimemkatalia kabisa.
Mpira umechezwa. Mpira umechezwa, lakini siku zote nakwambia hivi, ukitaka kujisifu kama unakimbia, msifu na anayekukimbiza.
Ndio.
Sisi hapa hatuchezi na naliu hapa na ndondo, tunacheza na Vipers. Vipers ambayo alimfunga bingwa mtetezi hapa, sawa, kwenye sherehe yake alimfunga goli mbili, sawa. Na
Lakini mchezo ule wa Vipers na Yanga unaosema ulikuwa mchezo wa kirafiki.
bro, mchezo wa kirafiki ni wa kimataifa.
Haijalishi, mashindano ni mashindano tu.
Mchezo wa kirafiki ni wa nini? Wa kimataifa. Kwa hiyo ulilia mlio hapa. Ulilia kwa nini? Ni mchezo wa kimataifa. Kwa hiyo ulitakiwa uwe na heshima, na hakuna timu ina blaza, upike pilau, utengeneze kachumbari, uweke kila kitu, alafu unaambia pilau hilo wewe usile kwa sababu pilau hilo la mgeni. Inawezekana?
Haiwezekani.
Ndio maana
Tumalize hivi. Mmewalipia kisasi Young Africans leo.
yani kwa kifupi iko hivi, Young African kesho wanacheza. Mwenyezi Mungu ijalie kesho Yanga ifungwe kwa sababu mashindano haya sio ya kwao. Mashindano haya ni ya Simba.
Hawayawezi.
Haya hawayawezi, ndio maana.
Sasa Simba mnataka mcheze shirikisho, mcheze Champions League.
Sisi iko hivi. Haji Manara alishakwambia mtu yote aliyotoka klabu bingwa kuja hapa kwenye naliu, kwenye mashirikisho, mashindano hayo amefeli. Kwa hiyo kwa sasa hivi wao waendelee kujifariji na milioni 5 za kina mama, lakini ukweli na uhalisia Simba mashindano hayo ni ya kwake. Na mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama, tunakuomba uongeze Simba hela.
Hela kwa sababu ni mashindano yetu ndio.
Mashindano haya ni mashindano ya Champion League, mashindano makubwa ambayo mashindano haya tunaiweka timu mbele, tunaitoa Mbet, tunaiweka Visit Tanzania. Yaani kwa maana kwamba tunaitangaza Tanzania duniani.
Ndio.
Na Simba ipopote itakapocheza lazima ifuatiwe kwa sababu Simba ndio timu kubwa.
Kwa maneno yako, Yanga wanacheza michuano ya losers.
Yani wanacheza, wasikiliza, yani iko hivi, ni sawa sawa kuwe na kuna kombe, ni sawa sawa kuwe kuna kombe, sawa bwana, kuwe kuna kombe la milioni 30, sawa sawa, alafu mwisho wa siku anaenda mtu kugombea kombe la shilingi 1000. Ndicho wanachokifanya.
Mwandishi.
Neno la mwisho ni
Basi.